Makombora ya Urusi yamegonga meli ya mizigo ya kiraia katika bandari ya mkoa wa Odesa nchini Ukraine na kusababisha vifo vya watu 7 kulingana na maafisa wa eneo hilo. Hili ni shambulio la tatu dhidi ya meli ya kiraia katika siku 4 zilizopita, alisema gavana wa mkoa huo Oleh Kiper. Alisema Urusi imelenga miundombinu ya bandari na waathiriwa wote walikuwa wa Ukraine, wengine kadhaa walijeruhiwa na mfanyakazi mmoja wa bandari alifariki kutokana na majeraha yake siku ya Alhamisi, Kiper aliongeza. Shambulio hilo la hivi karibuni kwenye moja ya bandari za Ukraine katika pwani ya Bahari Nyeusi limekutana na ziara ya Ulaya ya Rais Volodymyr Zelensky ambaye anatembelea viongozi huko London, Paris na Roma. Alikutana na Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer huko Downing Street kabla ya kufanya mazungumzo na Katibu Mkuu mpya wa NATO Mark Rutte, ambaye alionya wiki hii kuwa Ukraine inaweza kukabiliwa na majira magumu zaidi tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi mwaka 2022. Zelensky alitarajiwa kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na washirika wengine wa Magharibi huko Berlin siku ya Jumamosi, lakini Biden alifuta safari yake kutokana na tishio la kimbunga Milton kwa Marekani. Mashambulizi ya usiku ya Urusi dhidi ya Ukraine pia yaliwaacha watu kadhaa wakijeruhiwa katika jiji la kusini la Zaporizhia. Wakati huo huo, ndege zisizo na rubani za Ukraine zililenga uwanja wa ndege wa kijeshi katika mkoa wa Maikop kusini mwa Urusi. Maafisa wa eneo hilo waliwahamisha watu 40 kutoka kijiji kilicho karibu. Shambulio la kombora la Urusi katika mkoa wa Odesa liligonga meli iliyosajiliwa Panama usiku wa Jumatano, alisema Oleh Kiper, siku mbili baada ya meli nyingine yenye bendera ya Palau kushambuliwa na kusababisha kifo cha mtu mmoja ndani yake. Meli nyingine ambayo ilisemekana kubeba tani 6,000 za mahindi ilishambuliwa Jumapili. Serikali ya Ukraine inasema mashambulizi ya Urusi kwenye bandari za Odesa na Bahari Nyeusi yanakusudia kuharibu usafirishaji wa nafaka ambao unahakikisha usalama wa chakula kimataifa. Kulingana na takwimu za Ukraine, zaidi ya meli 20 za kiraia zimeharibiwa katika mashambulizi ya Urusi tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine, Andriy Sybiha, ametoa wito kwa mataifa yenye uwajibikaji kuhakikisha uhuru wa usafirishaji wa majini na usalama wa chakula. Urusi haijatoa maoni rasmi kuhusu mashambulizi ya hivi karibuni. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.